We are coming to your feet and we are requesting that, Lord, you touch us like that lady you touched. Give us your garment so that we can touch it. Bless us, Lord, and bless us as women. Women, we have so many challenges which are challenging our faith. Sometimes we waver and we give up. But we come to you knowing that you shall hear us this morning. Thank you for hearing our prayer in Jesus' name. Allow me to take just 10 to 15 minutes because our speaker will be coming. Psalms 27 verse 14. God's delays are not denials. God's delays are not denials. Na leo mtajua ni kwa sababu gani nimeamua nisafiri. I will tell you at the end of the day. God's delays are not denials. Yaani kwa Kiswahili ni kusema kuchelewa sio kukatazwa, si ndio? Ni hivyo. Kuchelewa sio kukataliwa. Yaani walimu wa Kiswahili. God's delays are not denials. Kukawia kwa Mungu sio kukataliwa. Kukawia kwa Mungu sio kukataliwa. God's delays are not denials. Why am I talking about this? Let me check my time because I should not go beyond what I said. Why am I talking about this? Because the word delay, kucheleweshwa. Kucheleweshwa. Ni wangapi hapa wamekufa moyo kwa sababu kuna mambo yamechelewa? How many of us feel challenged because some things are delaying? Biblia iko na mambo mengi ya kusema juu ya kuchelewa. Mnaweza saidia huyo rafiki. Ikifika saa ya maombi najua kutakuwa na maneno. Sio kwa ubaya, but she can sit at the tent. Take care of her. She's also one of us. Aketi pa tent pale na mumchunge, because when it's time for prayer, I know something will happen. Yeah, so just take care of her, make her sit comfortably. I know she will be one of our clients whom we shall be praying for. But for now, we cannot speak two of us in the hall. So I'm talking to leaders. I'm talking to leaders. That take to my sister, make her sit comfortably somewhere and take care of her. Okay. Psalms 27 verse 14. We want to read. Zaburi 27 fungu la 14. Are there leaders in this meeting? Hakuna hata security chaplains here? Yeah, in my meetings I don't allow. There's time for prayer, no time for noise making. Yes. When it's time for prayer, she will be brought for prayers. Psalms 27 verse 14.
Zaburi 27 mstari wa 14 yasema, umgoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam, umgoje Bwana.
Amen. Umungoje Bwana, uwe na moyo hodari, upige konde, umungoje nani?
Bwana.
Bwana. There are several delays in our lives. Kuna mambo tunajisikia yamechelewa katika maisha yetu. Na mambo yakijisikia ya kwamba yamechelewa, yanatukata roho, yanatuua moyo. Let me give my own example. I don't want to preach theories. Last time I told you about my daughter. And God gave me wonderful daughters and sons. And I took my daughters outside Kenya for studies. And I told you that story. My youngest daughter was there. And the COVID catched up with her. She's in a foreign land. COVID ilimunyorosha. All the children of the natives in Philippines from that Advent University of Philippines walichukuliwa kwao. Wale wa nchi za nje waliachwa ndani. And they were not supposed to step out of the compound. And the flights were closed for 6 months. No coming, no going. Sick, no parent. Unawekewa chakula kwa mlango. Uchikokote, uchukue ukule ama usikule. Everybody is scared for their lives. They lost even some lecturers. Mtoto anapiga simu anasema, "Mom, I'm almost dying. Can you decide where I'll be buried because I cannot come home? Mimi ninakufa na niambie mahali nitazikwa. Hakuna ndege ya kuja Kenya. Sisi tumeambiwa ukikufa unazikwa hapa. Even our lecturers wamezikwa kwa compound." What do you think was I going through? It was not easy. Very young girl, 20 years. Alone in a hostel, the natives have left. COVID has caught up with. Dini ananipigia ananiambia hatujui kenye tutafanya, anashindwa kukula. Namwambia, "Can you find a way of medication?" I pestered her mpaka akasema wacha nijaribu, wambaye mamaski wakapeleka hospitali. But good enough she survived. Akaendelea kukaa akingoja mpaka flight zirudi. When my daughter came she was 42 kg. Mpaka anashindwa kutembea. Yani she had been eaten with it properly. But kila siku anapiga simu, najua huko saa 6 ya usiku ndio wanaamuka. Anajua sasa nikiamuka wacha nipige simu. Mimi mwenyewe I'm under lockdown in Nairobi, mzee ako lockdown mahali yako, that the children are not around, so it's about phone calls. Lakini nakwambia neema ya Bwana inatutosha. Nililia, ninalia every midnight. I used to cry because she always used to get my word, "Mom, have you decided? Have you talked to the school that I'll be buried here?" What was I going through? Saa 6 sasa sitalala mpaka asubuhi. Na ikifika asubuhi ninavaa uniform na kofia ya red. Ndio nilikuwa nakuja mitaa kuwapatia chakula ya COVID. All that time you saw me going all these places of yours. I used to cry at night, I pray in the morning, I come to give food during the day. Na ninakuwa busy kupeana chakula, ninarudi nyumbani. All that 6 months. Actually, wale watu mnakimbia barabarani ku lose weight. It is nonsense. I lost weight without running. Enda tu uchungulie zile picha za COVID, wa mahali napeana food. This is not the lady you will see there. All my clothes became big. But God was telling me, I want to test your faith. Chakula imeletwa na watu wanahitaji chakula. Utakaa ulie ama utapeleka? Na nani aliomba apewe food? Ni mimi. Nilipeana yangu ikaisha, nikaambia Mungu, can you open windows and doors so that I can feed these women who are calling me? Chakula inaletwa nikisema asante Yesu, tunafunga maofisi, kesho ni simu. We are bringing food. Na food ni matrucks. Sasa hata watu hawaonekani wa kuleta hiyo food. Si wa three ladies only running around in COVID. Na hata sikukumbuka kuna shindano, kuna dawa. I ran through COVID until my daughter told, Mom, I am sick. Why are you so going to look for COVID? Everywhere in Nairobi, you are looking for it. We already have it. Nikawambia, no, I have been called. Let me go. If we die, we die together. I didn't get sick. You saw me everywhere. And we went to every place in this East Nairobi. There's nowhere I didn't touch. At least some of you saw us around, isn't it? So it was so challenging. Actually, finally she came with a flight assistant. She landed here. I started treatment. It had gone so far until I said, God, I am not making it. Missed school 1 year, missed school another year, missed school another year. Somebody was remaining with just 1 year to finish. Gone. I was asking God. I was planning in my plan that when my children at this year they are finishing school, I am leaving Kenya, I'm going somewhere, I already have a job, and still I'll be a women director somewhere.
I had planned my timetable well. I didn't want children to be in school at that time. Actually, because I didn't want to lose that job, I sent one of my women directors to go for the job. At least akuwe mahali tunaweza kuwasiliana. It has been a delay. 3 years in school, 3 years at home. We need to start again. Is that a delay or not a delay? Does the delay become happy or painful? Who has a delay like me? Somewhere things are delaying. Yaani kuna mambo mahali mambo yamechelewa. Labda umeombea mtoto mpaka, yaani you feel like God is so late. Umeombea ugonjwa fulani mpaka unasikia God is late. Mungu amechelewa. Wacha hiyo, umeombea mzee mpaka umesema, when are you coming, Lord? Mambo yamechelewa. Wengine wetu tunajisikia watoto wamechelewa kupata kazi. Yaani wote wana graduate, they keep graduating, they keep graduating, all of them are still at home and we feel the delay is suffocating us. Kuchelewa inatumaliza. By the way, kuchelewa inaleta joto ya ndani. Ndio sababu inatoa weight. Inachoma ndani, inatoa all the fats in the body. Delay. Una sweat hata kama mvua inafanya nini? Inanyesha. Delays. Kuna watu hapa mpaka niliona one of the counties wakati nilienda mahubiri. Kuna mama alikuwa ametoa blouse yote ya juu, amebaki na skirt na amepanda mti outside the county offices. Akapanda hiyo mti ya county kwa sababu alipeana tenda vitu zake kwa county, imechukua miaka 7, hata ile loan imekuja imemfyeka vitu zake, ile pesa hakulipwa, akaamua kwenda kutoa nguo apande juu ya mti ya county. Badala watu wamhurumie, watu wanapiga picha wanaweka TikTok, wanapata likes. Yaani instead of you being helped, unakuwa income generating project to other people. Nani alijali ametoa nguo? Si alitengeneza biashara ya TikTok? Usifikirie shida zako unaambia watu washangae, wanapata biashara. Tell your problems to the Lord. He will genuinely listen to them. Siku hizi unaambia mtu niko na shida, nimepewa tenda ya shule na nipeleke beans 100 sacks. Niko na shida madamu, hata nimeshindwa, naomba mtu anikopese pesa nipelekee. I need your prayers. Mnaomba. Wakati mnamaliza maombi, anapanda gari mpaka ile shule. Mwalimu, can I bring beans? Delays. In the book of Genesis 21 verse 1 to 7. Wakati mambo yanachelewa kulingana na ratiba yako. Wakati mambo yanachelewa kulingana na ratiba yako. Abraham and Sarah, they waited for how many years to get a child? Who reads the Bible here? 25? 30? How many? 25 years. More years, more, until she was in menopause, more than 25. Wewe unafikiria ukiwa menopause, do you expect a child? In menopause, in the real sense, scientific way. Wakati umefika menopause kweli, kuna mtoto? Hakuna mtoto. And still, God expected Abraham and Sarah to keep their faith burning. Mungu alihitaji bado imani yao imtegemee nani? Wakati wa giza. Finally, their son Isaac was born after everything has lost hope. Wakati kila kitu kimeisha, hauna tumaini, ndio mtoto Isaac alifanya nini? Alizaliwa. Wangapi hapa mko na mahali ambapo umesubiri majibu ya Yesu mpaka vitu zimefika menopause? Yaani ukiangalia with your eyes unaona hii imepitwa na nini? Na wakati. Haiwezekani.
Ishapitwa na wakati. Moses had to wait for 40 years before leading the nation of Israel. Musa ilibidi angoje miaka 40 kabla ya kuongoza wana wa Israeli. It took so long, even if he was chosen by God. Kuna watu mpaka mnafikiria ku give up. I am not getting promotion. I am not growing anymore. I have become redundant. It is too late. Kwanza miaka yangu sioni. God's delays are not denials. Hata sisi wachungaji in the house, sometimes unasema, kwani mimi nitaretire kama sijaingia ofisi? You may have to come to office even after retirement. We were here with Mark Finley preaching in New Life Church. Maybe God didn't want you just to be a leader. He will give you a very big ministry after retirement, so that now you can enter the whole world. Leadership is not about a packet of ENF. God can give you leadership anywhere he wants, not just in one place. Even after retirement, who knows where God wants to use you? Wewe unaangalia leadership in your own perspective, in your own eyes, in your own circle, but the world of the Lord is so big. Moses waited for 40 years to be in leadership. Book of Job 142. Job 142. Job had to wait for healing. And he waited. Ayubu alingojea aweze kuponya. Akanuka akakuwa vidonda. Mpaka mama akamkataa. Watoto wa kumsaidia wamesirai wote. Hawako, mifugo imeenda. It was looking menopause for Job's healing. Ilikuwa imefika mwisho mpaka mama akasema, jamani, badala ya kuumwa, si hata huyu Mungu ambaye anakukeep hai, just say something wrong and you rest. But God's delays are not denials. Finally, Job alipona na akaanza kizazi vizuri na boma yake ikajaa na Mungu akamrudishia mara ngapi? Mara mingi na mingi na mingi, kwa sababu we serve a living God. Wana wa Israeli wakiwa jangwani wakienda Canaan, wametoka Egypt. Hiyo Egypt ambayo nataka muone, na muone ile mawe, the pyramids wana wa Mungu walikuwa wanaambiwa wajenge, the pyramids of Egypt. Na Mungu alisema hizi pyramids zitakaa mpaka watu wakuje kujua my children suffered. Let me tell you one unique thing about the pyramids of Egypt. Ukienda kwa zile pyramids za Egypt ni kubwa sana. Walikuwa wanapangishwa matafari, wanafanyishwa kazi ya kupanga matafari mpaka ikakuwa pyramid ni kitu kama ghorofa kubwa kubwa kubwa, ni mawe imejengwa. Let me tell you, where God has spoken a word, not even nature, not even human beings can change it. Ukienda kwa ile pyramid imesimama hivi, the pyramids of Egypt have no shadow. They don't have a shadow. Wewe utasimama huko uone shadow yako. Shadow kwa Kiswahili ni nini? Utaona mwili yako hapo. Lakini the pyramid haina shadow. Mungu alisema hii ni mahali watoto wangu waliteseka. Walikaa jangwani for 40 years. But finally God had to fulfill the promise ya kwamba lazima waingie the land of Canaan. Wazungu ndio wanasema it's always darkest before dawn. Lakini Biblia inasema God's delays are not denials. Genesis 37:41, umesikia kengele? Genesis 37:41 says, Joseph's journey to leadership. Safari ya Joseph kuwa kiongozi. Kila wakati Joseph alikuwa akiona Mungu akichelewa. Wakati ndugu zake walikuwa wanamuuza, I know Joseph was praying, God, can you send an angel to save me? Tafadhali Mungu tuma malaika, hata wamenirusha kwa shimo. Mungu akaonekana amechelewa.
Akachukuliwa, akauzwa. Joseph was like, God, why are you always late for me? Kwa nini ikifika sehemu yangu unachelewa? Sasa nimeuzwa, karibu niuliwe. Akauzwa, akaenda akafika kwa nyumba ya mfalme. Let me tell you, even when people sell you, don't complain. They may be selling you to the president's house. When they are sending you away to be a maid, just to go. Utaingia mahali ungeingia kama ungekuwa maid. Kwa sababu nani angekukubalia uingie hapo? Unless you are a wife or a maid, isn't it? Tena akifika nyumba ya mfalme, shida inampata. Potiphar's wives want to rape him. Tena Joseph anajipata kwa jela. Again, God is delayed. Mungu ako wapi tena? Tena raundi ya tatu. Raundi ya kwanza karibu niuliwe. Raundi ya pili nimeuzwa. Ya tatu the mistress anataka kunifanyia mabaya. Nimefungwa jela. Still Joseph was feeling God's delays for deliverance. Finally, God's promise was true. Joseph was no longer a prisoner, but a cupbearer. No longer a prisoner. God's delays are not denials. Wait on the Lord. Tulisoma hiyo fungu yetu 27:14 Psalms. Wait on the Lord and be strong. Wait on the Lord. Be strong. Because the Lord says, at the fullness of time, Jesus was born. At the fullness of time, he was crucified. And at the fullness of time, he resurrected. God knows no delays or hastening. God has a timing for you, my sister. Wakati wako ni wako. Na maisha yako sio ya mwingine. Your journey is not your sister's journey. That one put in your mind. Your journey is not your sister's journey. Safari yako ni yako. Kila njia utatembea ni yako. Wacha competition. Ati tuliolewa hiyo boma moja, hata watoto wadogo wametoka nyuma, wamejenga ghorofa, sijui wamefanya nini. Hata mimi ndio wa kwanza katika hii boma. Actually, even me, I'm the first born in that boma. Though I'm born a last born in my home, I became a first born. Sasa hata wadogo wamekuja, wamefanya vitu, yani badala mzee aombewe, anapewa mjadala kila siku. What are you doing? What are you doing? Mungu alisema mzee wako sio yeye atajenga ghorofa. Mungu alisema mzee wako sio yeye atanunua mashamba. Mungu alisema mzee wako ule mtoto alianguka mtihani ndiye ataenda mahali na afanye hiyo vitu yote. What God has said is not what you are saying. God's plans are not your plans. God will raise that thing which looks nothing to be the best in that family. Your journey is not my journey. You may do it, even my grandchild will be the one to do it for me. Hata wangu wanaweza piga nje wote, lakini my mjukuu is doing what? Is coming. In my family we are born 15. And I'm proud of my father because he really wanted children. I'm number 13. Ningefungiwa nje jamani. But you know that 15, ile mambo tumefanya zote 15. Na ali make sure kila mtu alisoma. Hiyo tusikatae. He worked so hard. Wale wanatoka wanamjua. He's now 101. A church elder, very strong. Now, kila kitu ambao mjukuu anafanya, mjukuu. Sisi tulishindwa, 15 of us. Mjukuu kila anafanya, kila anafanyia family ya 15 people who are working. No one can do. Kila anafanyia babu yake, we have never done it. Akitaka babu yake leo anafly na anamwekea guide anafly. Akitaka babu yake leo anafanyiwa kitu, hata ile vitu tulikataa kununulia mzee, wajukuu wanafanya. Let me tell you, your journey is not my journey. Don't live by competition. Me, I compete with no one. It is my life and God. Why should I compete with you? Even for those children, we feel that it has been a delay. There is a reason for that delay.
The next time I will stand up and say, I want to thank the Lord for the delay of my daughter. Because the time she will graduate is the time when there is a fullness of time. Hallelujah. Nani anajua kama hiyo visa zake anapata kwenda kutibiwa, visa zimejaa passport zitampeleka mahali? Kwa sababu ya ugonjwa, it will work for the good. Every problem works for the good of those who love the Lord. Let us not lose hope. Let us not be discouraged. God's delays are not denials. Mungu awasaidie katika safari yenu ya imani. Tusije tukafa moyo, bado tungali na tunatembea na Yesu. Na mwisho wa safari tutatoa ushuhuda ya kwamba God's delays are not denials. We are still on the journey with our Lord. Thank you. Let me read a text and pray for you. I'm reading this as a promise from God in the book of Hebrews 10, from verse 35 to 38. Hebrews 10. You write it when you sit down. So don't lose the courage that you had in the past. Your courage will be rewarded richly. You must be patient. After you have done what God wants, you will get what He promised you. He says, very soon now, the one who is coming will come, and he will not be late. The person who is right with me will live by trusting in me. But I will not be pleased with the one who turns back in fear. May God keep this promise in your hearts. And don't forget this promise in Hebrews 10, 36 to 38. He will reward you. Don't turn back in fear. Let us pray. Our Father in heaven, you are a wonderful God. You are a God who answers our prayers. In the fullness of time, you will make everything beautiful. Give us the courage and the patience to wait for the fullness of time. Shetani amejua ya kwamba kuchelewa, anatumia kuchelewa kututia hofu, kututingiza tingiza imani yetu. Hata wakati mwingine anatunyenyesha ya kwamba tunaweza pata suluhisho mahali pengine. Kama ni mambo ya ugonjwa, anatutuma kwa waganga kwa sababu inaonekana umechelewa kututibu magonjwa yaliyo katika boma zetu. Baba, tunakemea hiyo mapepo, back to sender. Back to sender, Jesus name. Hatutaki mapepo ya kutetemeka na ya uoga katika nyumba zetu. You have not given us a spirit of fear, but a spirit of faith and courage. Help us to be victorious women who can live in the lion's den, but still smiling, still singing for the Lord. Ninajua ya kwamba wengi hapa wamerushwa katika moto, lakini kama Shadrach, Meshach and Abednego, kamba zitakatika, malaika wataingia pale na waliowaingisha watachomeka, kwa sababu Mungu hauchelewi katika maisha yetu. Baba Kristo, kuna wamama hapa wameuza kila kitu kusomesha watoto, na ingali hakuna kazi, inaonekana ni kuchelewa. Pesa tumelipa zikipotea. Watu wametuambia kuna madawa ya kupata kazi, mpaka wamama wana lose hope and faith. Father, how can we lose here and lose heaven? We rebuke those spirits in Jesus' name. Yani back to sender, Lord. We don't like those spirit of fear and spirit of trembling. We want to trust you, God. Najua wengi wanaombea watoto wetu, wameingia ulevi na madawa ya kulewa. Watoto wengine wetu, ndoa zetu ni mbaya zaidi, mahali wanafanya kazi wanateseka. Wengine ni waume wetu, Baba, they are at large, hawasikii jambo lolote wala kusikiza yeyote. Wengine ni magonjwa yaliyo maboma, wengine ni vita vya familia. Lakini one day, God, all those who are fighting will lie to rest, and those families will be free, kwa sababu wametumwa na shetani kuwa chanzo cha kufinya na kuletea watu mateso. They are instruments of the devil. One day, Lord, we shall say back to sender, and our families will be free. Ninajua kuna watu wametumiwa na shetani katika maboma zetu, wameleta vitu za ajabu ajabu, wamechimbia katika maboma zetu, wameweka kila mahali. Baba, Katika jina la Yesu, lioshe na zioze na back to sender. Mali zilitoka zirudie wenyewe. Baba, ulisema mapepo yarudie nguruwe kwa sababu lazima yapate mahali yanaenda. Wale walibeba hizo vitu, back to sender, Lord. Wapokee mizigo yao. We want to be free and free indeed. Hakuna jambo linakushinda. You will cut the doors that have been closed for our families. The padlocks are nothing to you, Lord. You will make things beautiful where they look dark. Heavenly Master, give us that little oil in the bottle. Kila tumebakisha kidogo, Baba, tupatie mitungi, tumwage mafuta yetu, familia zetu zitosheke. You will use the little that we have. Wale tumechoka na mahospitali, help us to touch the garment of your cloth. Tushike tu nguo yako Baba na tuweze kupona. Walioteswa hapa, wamama ambao wanaishi jangwani ya mapenzi, they are living in a desert of love. There is no love in the family. There is no love with the spouse. Tunaonekana kama shadows. Father, fill our cups. Ujaze vikombe vyetu na wema wako. Wanapofikiria upendo wao ndio utatutia vikombe, your love will prevail. Give us a spirit of love and courage. We are victorious women. And we pronounce that we shall be courageous like we were in the past. And you are at the door to come for us. Father, I am praying that when you come the second time, these women will be victorious women to welcome you from the clouds of heaven. And you shall wipe away our tears. Thank you, Lord, for hearing our prayer. In Jesus' mighty name I pray and believe.